Kwa kiwango gani? Sisi kama ilikuwa ni swala la kazi kwenye wilaya hii, hatukupaswa kumsengenya huyu. Ilipaswa kuendelea kumpa ushirikiano na kumpa mengi zaidi. Niwaonye wale ambao ni watendaji na watumishi ambao ni mawakala wa watu kwenye wilaya hii, sisi hatuwahitaji, tunawahitaji watumishi wa Chama cha Mapinduzi. Wale ambao ni viongozi na ambao ni mawakala wa watu kwenye wilaya hii, sisi hatuwahitaji, tunawahitaji viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sio mawakala wa watu. CCM oye! CCM safi! Mimi huwa naamini watu mkisikilizana lazima mtakuwa na matokeo mazuri. Na mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kujaribu kukishirikisha, si kujaribu, kwa tabia yako ya kukishirikisha chama katika mengi ambayo unakusudia kuyafanya kwenye wilaya ya Namtumbo. Na ndiyo maana mimi ukinisimamisha hapa nitakwambia miradi yote na kokote ambapo inafanyika kwenye wilaya hii ni kwa sababu ya mahusiano na ushirikiano. CCM oye! Mengine yanaendelea. Kwa maana hiyo naomba niwakumbushe, Vita anaingia mwaka 2025 na hii ni mwaka 2005 na hii ni majibu kwa wale wanaosema Namtumbo tunachelewa. Wako wanaongea maneno ya namna hii. Huyu sisi ametukuta wilaya hii nzima ina sekondari tatu. Tatu kama tatu. Ametukuta sisi tuna kata 12 wilaya nzima. Hii yote ilikuwa kata moja mpaka na Mabengo. Uongo jamani? Ukikurupusha ugoni huko Mashauri sijui na Mabengo sijui wapi. Sisi moyo. Ameondoka mwaka 2015. Ametuacha na sekondari zaidi ya 20 kutoka kwenye sekondari tatu. Aliporudi mwaka 2020 kazikuta 23 hizo hizo. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu leo ameongeza sekondari 4 zaidi. CCM oye! Waambieni wanaosema haya. Waambieni. Leo juzi nimekuwa naye kwenye vituo vya afya viwili. Magazine anapeleka vifaa tiba ambako hawakuwa na ndoto hata tu ya kuwa na zahanati ya kisasa. Leo kuna jengwa pale kituo cha afya chenye thamani ya shilingi milioni 500. Ligera kituo cha afya, na amekwenda kupeleka vifaa tiba kituo chenye thamani ya shilingi milioni 500. Sisi moyo. Sisi wana CCM, vita hakutuacha. Huyu alikuwa anatembea humu na lori la baiskeli kwa ajili ya wenzetu wenye uhitaji wa vifaa hivyo. Uongo jamani? Huyu mimi nakumbuka wilaya hii ikiwa na kata 19 alitugawia huyu pikipiki zenye miguu mitatu kila kata. Uongo jamani? Huyu mimi huwa nasema kama ni kazi amefanya, kama kuna viregerega vingine hivyo vya kweli, lakini kama ni kazi jamaa anafanya kazi. Sisi moyo ni mtu tabia yake inavutia kumsikiliza, na nayo mifano niseme nisiseme. Sisi nchi hii sekondari 10 za mfano za wasichana nchi nzima hii. Mkoa wa Ruvuma tulipata sekondari moja. Imejengwa wapi? Namtumbo.
Imani yangu mimi ni kutokana na mahusiano yake na wenzake, akawaomba jamani, angalau na mimi mkanisaidie kajengwe Namtumbo. Kumejengwa mahakama 10 za mfano nchi hii. Kanda ya kusini nzima tumepata 2. Moja imekuja mkoa wa Ruvuma. Kwa sababu ya unyenyekevu na umahiri wake aliwaomba wenzake, jamani, mimi angalau kajengwe Namtumbo. CCM oye! Leo tunashuhudia kituo cha polisi hakuna mkoa mzima huu kile, lakini tunazungumzia ujenzi wa barabara ya lami kwenye mkoa mzima wa Ruvuma tumepata hizo. Kati ya hizo moja inatoka wilaya ya Namtumbo, hiyo hapo. CCM oye! Mimi niwaombe sana, hebu tutazame kazi anazofanya mtu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipende kukupongeza wewe kwa kutuunganisha wajumbe wako wa kamati ya siasa. Tukiwa tukikaa kwenye vikao tunaendana. Kwa hiyo nipende kuweka hizo ajira. Nikupongeze. Kwa hiyo niwaombe wajumbe wa mkutano huu tuwe na imani na safu hii ya kamati ya siasa safari hii. Mtoka hili lazima tuhakikishe wana Namtumbo wana. Kwa hiyo maneno yatakuwa mengi ya kubeza. Kazi za siasa zina majungu, lakini hayana ukweli. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu, kamati ya siasa ni daraja ya kuwavusheni wajumbe wote kwa wilaya hii ya Namtumbo. Lakini nipende kupongeza kakaangu Mheshimiwa Vita Kawawa. Umekuwa ni kipenzi cha watu, ni mtu mpenda maendeleo, mpenda kupambania watu, ni mwenye huruma. Ndugu yangu, wajumbe, tumpe imani Mheshimiwa Kawawa, ana nia dhati ya kutuvusha kwenye maeneo haya. Mimi nimekuwa ni shahidi, nimetembea naye kwenye ziara yake. Vijiji 66, kila kijiji kimeenda kuguswa na mradi. Watu wakiwa wakilalamika enzi ya nyuma, lakini sasa maendeleo yanaenda kutokea, watu wanaona. Baadhi ya maeneo tu wametuangusha, miradi ile haikusimamiwa vizuri, lakini mheshimiwa anapambana. Sidhani kama Mheshimiwa Rais anaijua Ngwinde, sidhani kama Mheshimiwa Rais anaijua Kumbara au anaijua Lihimbalilo. Ni Mheshimiwa Vita Kawawa ambaye anakwenda kule kwamba maeneo haya kuna 1, 2, 3. Tumpe imani. Lakini kuna baadhi ya watu wameanza kupita na kubeza. Sumu haijaribii kwa kuonja. Nataka niwaambie, tuwe makini, watu hawa ni wachache. Mnaweza kumpata mtu hapa na serikali kuu ipo mbali mbali, tunaanza kulia hapa. Ni mtu ambaye yuko jirani sana na viongozi wa serikali. Ndio maana mnaona haya yanakuja. Haji hivi hivi, watu wanavuja jasho kule juu. Niwaombe sana tumpe ushirikiano. Watu wazuri nchini wachache sana. Na mimi huwa naamini nyoka hawezi kuzaa jongoo hata siku moja. Huyu ni mtoto wa muasisi, amezaliwa Ikulu. Kwa hiyo Ikulu pale anaingia bila kupiga hodi. Rais yote atakayeingia madarakani, yeye anapita tu na kuingia. Kule nyumbani kuna 1, 2, 3. Niwaombe tupe ushirikiano. Tuache mbwembwe wakati wa kazi. Wengi sasa wameanza na waita wasakatonge. Wakae mkao wa kula. Kamati ya siasa safari hii hatuna masiara na mtu. Tumeshaweka alama migongoni, tutakwenda nao sambamba. Wewe cheza tu, cheza tu. Sisi tunakuona kwa mbali. Tukishafika kwenye vikao vya maamuzi, usitulilie sisi. Ililie nafsi yako na hayo unayofanya. Kwa niwaombe, chama hiki watu wangefanya hayo wanayofanya watu, sisi tusingekikuta. Tutaleta migawanyiko, tutawakosa viongozi ambao wana nia dhati ya kututumikia. Niwaombe sana ndugu zangu. Mimi na umri mdogo, lakini kisiasa nipo vizuri kidogo. Nayajua mazuri na mabaya. Tuache huo mchezo wa kupita pita na kuanza kurubuni wajumbe ili tuweze kutoka njia nzuri tulionayo. Ni wenyewe mmeona hapa, watu wamesema hiki kipo hivi, hiki kipo hivi. Haya yalikuwepo. Sisi huko kwenye kamati yetu ya siasa tunamuita ni gia namba 1, haishindi mlima.
Yuko vizuri, anampigia mama bana, kuna 1 2 3. Hivi msione haya jamani, haya ni mahusiano. Wewe kama huna mahusiano na viongozi wa serikali kuu, utasaga lumba tu, utapiga kelele bungeni, mafanikio hakuna. Maeneo mengine nyinyi mnaona, tumeambiwa hapa kila kitongoji kiligawiwa kumalizia umeme vitongoji 15. Sisi tumepata 45. Kwa nini sisi tupate 45? Ina maana sisi na maeneo mengine ni Tanzania hii au nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafaidika na maeneo hayo.